Wakati mwingine tena tunakutana mimi na wewe kupiga zile stori zetu za umbea. Unajua hapa mjini hakuna kitu kinaongeza siku za maisha, hakuna kitu kinafurahisha kama kupiga umbea. Bwana, ukishaniona nimekaa kwenye hichi kiti, ujue basi utapata stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Huwaga tunazichukua, tunazidiscuss hapa, tunahakikisha tuna ukarabati huu mji. Kama kuna star huyu kaenda huku tutakwambia, kama kuna star huyu amefanya nini tutakwambia. Na leo hii mambo ni moto. Unajuaga sikogo peke yangu, na kuaga na ndugu yangu K Mziwanda. Na kusiendelea kukaa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Karima Story. Wale mashosti wa siku zote, nasemaga mimi napendaga kuwaita mashosti wa siku zote kwa sababu hii moja, Gigy Money na Amber Lulu wametoka kwenye industry, wameibuka kwa wakati huu mmoja, lakini mashosti hawa leo wanagombana, kesho wanarudiana, kesho wanaona wako karibu. Kwa hiyo ugomvi wa huo watu wanasema hatupendage kuangalia. Ukipitia pitia kwenye Insta story ya Amber Lulu utakuwa umeona kuna maneno pale yameaeka. Na haya maneno bwana, ukiangalia kumbe haya maneno hajataka kumtaji kwamba Gigy yanaenda kwa Gigy direct, ila sisi wa Mbeya tunaofuatilia tunajua kabisa haya maneno yanamlenga fulani. Maneno yenyewe yanasema hivi: binadamu wanafiki sana, kweli uchawi upo, alafu ukionana naye meno 32. Ameshangaa pale. Sasa nataka nikwambie kwa nini amesema haya maneno na kwa nini tunasema maneno ya Gigy Money. Gigy Money aliambiwa ataje BFF wake, yanazungumzia best friend forever. Akasema kati ya Amber Lulu na Masha Love, akasema ni nani BFF wako? Akamwacha Amber Lulu ambaye wametoka naye huko toka wanaanza kuwa kutafuta ustaa mpaka leo hii kaamua kumchagua Masha Love ambao wamekutana ukubwani wote mastaa.
Kuna Masha Love, kuna Amber Lulu.
Umefanyaje hawa bridge?
Hii sio. Mnatumia siku hizi BFF. BFF wako bora ni yupi?
Alienda kufanya surgery Uturuki. Afu karudi vile vile ndo BFF wangu.
Oh yeah.
Masha Love.
Masha Love.
Alienda kufanya surgery karudi vile vile ndo BFF wangu, ndo watu nawapenda mimi.
Hao watu kwani wana nini? Wana ugomvi? Kwa nini hawakubaliani hivi mpaka wanarushiana vijembe? Unajua watu wakishatoka pamoja, sisi tunapenda kuona wanaendelea kuwa pamoja, lakini kwa mastaa ni ngumu. Yaani utashangaa urafiki huu umeenda, hujamaliza miezi mitatu wameshaachana, kila mtu utaona anatukanana, hataki kumsikia mwenzie, kama alikuwa anamposti anafuta na picha zake. Jamani, kwani mastaa mna nini? Nyie hamwezi kuwa marafiki hata miaka 20, 30, 40. Umeona ukaribu wa Ommy Dimpoz sasa hivi na Alikiba umepotea. Diamond alikuwa na ukaribu na Shetta, Nay wa Mitego, Ommy Dimpoz umeenda umesambaratika. Kwani wanakuwaga mastaa wana nini jamani? Unaweza kujua kugundua ni kitu gani ambacho kinawakutaga kinawasibu mpaka wanaamua kuwa kutokuwa karibu? Je, wanasnichiana au wanazibiana riziki? Maana unaambiwa ukikaa na yule mwanangu yule anachukua nyota yule, kwa usiwe naye karibu. Kwa hiyo sijajua kuna kuwaga kuna tatizo gani mpaka urafiki huu haudumu. Naomba uniambie wewe unadhani kwa nini mastaa hawadumu kwenye urafiki wao? Toa komenti yako hapo na mimi nitakujibu. Katika kuelekea kwenye harusi ya Nandiela Mfinanga, nataka nikwambie mambo ni moto, mambo ni hatari fire. Huko Insta kumechafuka, ukiangalia huko hey, kitchen party hajakaa sawa, unasikia Kigoma hajakaa sawa. Yaani Nandy anafanya sherehe juu ya sherehe, sherehe juu ya sherehe. Hatupumui, hatupumziki mpaka sikukuu ya Idi, nao wameona isipite hivi hivyo, akafanya kitchen party. Na kubwa kabisa ambalo limefanya ni seme hii story ni kuona vazi alilovaa Ndege Mnana, namzungumzia Linah Sanga. He, ile nguo watu wameongea, he, anataka kumtega Billnass. Sasa kwenye kitchen party, kwani Billnass anakuwepo? Ameona kabisa hii shughuli ni ya wanawake, kaamua kuvaa zake vizuri. Kweli kapendeza Ndege Mnana, unajua shape alionayo Lina, amevaa nguo nzuri inapendeza. Alafu unakutana na comment za Watanzania zinasema ni hatari. Ngoja nikusomee hapa baadhi ya comment za watu mtandaoni wanachokisema kuhusu vazi la Linah Sanga. Kwenye comment ya kwanza inasema, utakuwa unamtaka Billnass, wewe sio bure, huwezi kuvaa nguo hivyo kwa mume wa mwenzio. Kwani lazima uende uchi kwenye shughuli za watu? We kikombe, mnakera.
Kasema kwani hiyo shughuli inafanyika bichi? Jamani, shughuli ilikuwa inafanyika ukumbini, sio bichi. Lakini dress code ambayo amevaa Lina ni kama anaenda kwenye show kiukweli, sio kama anaenda kwenye kitchen party. Mimi nachotaka kumwambia Lina, alitakiwa ile nguo labda huenda kuwa ameweka kwa ajili ya show, lakini sasa labda hakupata show, akaona niingie gharama zingine za nini za kushona nguo nyingine, wakati na hii nguo sijawahi kuivaa, basi ngoja niivae. Akavaa nguo, yani kama anaenda kwenye stage kuperform muziki, kama sio anaenda kitchen party. Nguo kiukweli, unavyoenda sehemu kama ile, unajua kitchen party ina ndugu, ina watu wazima, ina nini, kuvaa kama ile nguo ndio maana unaambiwa unamtega, unamtaka Billnass. Haiwezekani ukavaa nguo kama ile kwenye shughuli ya mwenzio. Ungejaribu hata kuangalia sare, maana ile nguo iko tofauti kabisa na sare ya ukumbi ambayo ilikuwepo kwa watu ambao walikuwa kwenye kamati. Kwa hiyo Lina, tunakuomba hichi kitu kisijirudie tena. Ile nguo ni kwa ajili ya kupanda kwenye stage, ukiperform pale umevaa vile unaonekana bonge la msanii, alafu stylish, amejua kuvaa akapendeza. Lakini kuja huku kwenye sherehe, shughuli za watu ambao wanachanganyika watu tofauti tofauti, Bora ingekuwa hiyo shughuli ya wasanii wenzenu mnakutana kwenye tuzo, lakini sio masuala ya kitchen party, harusi, send off. Ile nguo kwa Lina mimi nakataa kabisa dada. Hebu iangalie hapo mpenzi mtazamaji, alafu niambie kweli hii nguo aliyovaa Lina hii ni ya kwenda kwenye kitchen party ya mwenzake au anamtaka Billnass? Utaniambia hapo kupitia comment, kwenye comment section na mimi nitakujibu. He, new couple in town, madame madame madame. He, hadi naona aibu. Kwani Whozu na Wema Sepetu nini kinaendelea? Mbona mnatuchanganya jamani? Kwa sababu nasema, kwa nini nasema hivyo? Nimeona video muda wote Whozu yuko na Wema Sepetu. Mimi nataka nimwambie Wema kitu kimoja. Mtu yoyote ambaye ni msanii yuko kwenye industry anayekuja kwenye maisha yake, yeye ni kwa ajili ya famous. Vinginevyo awe analipwa. Kama anafanya hivi vitu kwa kuendelea kufanya free, mimi nakusihi Wema, utazidi kupoteza muda wako na utakuwa husongi mbele. Tunajua tunatamani kuona Wema sasa na yeye anaolewa, anakuwa na familia yake. Umri unajua sasa hivi umri umeshaenda. Tunataka muone Wema yuko na familia yake, anaishi na mtu. Yaani ili Wema aendelee kufanya vizuri kwenye game, anatakiwa awe na mahusiano na mtu ambaye hahusiki kabisa kwenye industry. Hilo ndo kitu ambacho nitakuwa kwamba kumuomba Mungu hivi sasa. Lakini kuonekana mara uko na Whozu, hujakasa umeonekana na Young Lunya, hujakasa umeonekana Bob Junior, yani hueleweki eleweki. Nini unataka kwenye tasnia mama? Na kama wanamlipa it's okay kwa biashara. Lakini kama hawakulipi mama, acha kupoteza muda wako. Hao watu wanakuchukua nyota yako, wanatumia nyota yako, mwisho wa siku wao wanaendelea. Wakiwa mastaa kuliko wewe au wakiwa wana mambo yao wanaona yanaenda sawa kuliko wewe, wewe wakati unaenda kwa shida zako hawatakujali. Ndio walivyo hivyo wasanii. Wakati wana shida wanakutumia, wakati wao hawana shida wanakuona wewe wa nini. Kwa hiyo Wema, akili kichwani mwako. Hawa watu wanakutumia na wanatumia nyota yako. Mambo yanazidi kwenda, unaonekana huko unatoka na Whozu, Whozu mtoto mdogo amekukuta kwenye industry mkubwa na mambo yako. Kwa nini atumie tena nyota yako? Ashatumia Diamond nyota yako miaka kadhaa nyuma. Kwa nini hao wengine nao waendelee kutumia nyota yako alafu wewe ufaidiki na chochote? Madam, kwa hiyo nakuomba kwa madam, kwa hivi vitu kama havikuingizii sio pesa, havikuingizii pesa sio biashara. Naona kama vingevifunika tu vipite, mwanaharamu apite. Funika kombe wanasema mwanaharamu apite. Ila stori zangu za ndani kabisa zinaniambia kwamba Whozu pale ni kivuli tu. Anayemhitaji Wema Sepetu ni Big Boss Fred Vunjabei. Kwa hiyo anakuwa anajitahidi, anapokuwa Whozu ameambiwa mlete Madam Vunjabei, basi anakuwa naye ile muda ambao anamsubiri boss, anakuwa anarekodi video zake. Subiri tuone jamani, Vunjabei na Wema, mi sipo jamani. Unajua siwezi kutumia muda wote peke yangu, lazima nimpe na ndugu yake wakati wake aendelee kukuhabarisha kwenye 101 interview, tujue leo ana nini. Hebu twende tukamsikilize K Mziwanda, alafu tukirudi tunaendelea na mastori yetu ya town. Tuna ukarabati mji, hii ndo watoto wa mjini.
Na tuko na moja kati ya superstar, mtu maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wanamjua kuhusiana na masuala mazima ya wale watoto wa Uswahilini. Anajulikana Mashalafu Masha Doni. Tupo naye na tunapiga naye story. Hii ni watoto wa mjini. Leo tuko na Masha Don, mtoto wa mjini mwenyewe. Mambo Uko poa?
Kama kawa.
Niko pole sana kwanza.
Asante.
Unapambana sana Masha.
Vibaya mno.
Kuna watu wanaona unapambana lakini wanazipinga juhudi zako. Unawachukuliaje watu kama hao?
Wanafanyaje?
Unapambana sana ila kuna watu wanazipinga juhudi zako, mapambano yako. Unawaambiaje watu kama hao?
Mimi nachukulia kama makolo waendelee kunipinga, lakini mimi yangu ananiendea, ili mradi nakula nalipa kodi fresh.
Masha, turudi juzi kati tulipata matatizo kidogo na watu wengi walikujulia hali na wengine wakawa wanakutafuta uko wapi. Watu wanasema Masha ameenda amepelekwa lock up kwa kesi labda ya kuuza watu. Na ulishalizungumza hili. Kwa mara nyingine waeke tena watu sawa na ikaleta ugomvi baina yako wewe na Mange. Hili unalizungumziaje?
Sikukamata kwa sababu ya hivyo. Nimekamata kwa sababu ya vibao kata.
Okay.
Wanaocheza vibao kata wanahamasisha ile ngoma vibaya. Wanaicheza nyuma kimaadili ya.
Bila nguo.
Kwa hiyo polisi walijua sisi ndo tunafanya hivyo vitu, lakini wameona tuhusiki navyo, wametuachia.
Okay. Baada ya polisi ama watu kuzungumza kwamba umekamatwa kwa kesi ya kuuza watu ama wasichana wenzio, Mange Kimambi aliposti baadhi ya video na ukionekana kwenye zile video ambazo zilikuwa na wasichana baadhi wakiwa wanacheza.
Hiyo video ina miaka 15 toka 2015. Ni ya muda mrefu. Kama yeye anataka kunichafua, mwambie aposti video yangu mpya ambaye anaijua. Kipindi hicho mimi nilikuwa nakunywa pombe.
Okay.
Wewe ushakuona mimi nakunywa pombe?
Hapana.
Sababu ya kufanya mimi niache pombe ni ile video. Nilikuwa nimelewa, ndio maana. Kwa hiyo mimi yeye namuona tu ni chizi. Kwa sababu mtu kama Mange ni taila. Hawezi akamzalisha mama yake Wema. Ni mtu mzima. Hawezi akamzalisha Lulu.
Yani.
Ni vitu ambavyo havihusiani. Watanzania wanaomsupport Mange ni machizi. Wandugu zao wanaumia, wasanii wanaowapenda wanaumia, wanazalilika kwa sababu ya Mange. Mange ni nani? Ifike pahala serikali ipate mkondo wake kuhusu Mange, hata kama yuko huko. Itabidi yani kitu chochote kifanyike kwa sababu anawadhalilisha watu. Wakumuua Mange ni hao hao wa Tanzania. Yeah.
Masha, ushawahi kumkosea chochote Mange? Maana hujawahi kugombana naye?
Sijawahi imagine mtu kama mimi ambaye sijasoma, nimesha darasa la pili. Akaunti yangu yenyewe inapelekeshwa na watu wananisaidia tu kuposti na kuandika. Mimi sijui kuandika wala kusoma, huo ni ukweli.
Hujui kuandika wala kusoma.
Sijui kuandika wala kusoma. Mtu anakuja anaanza kunitolea mavitu ya ajabu ili anichafue. Ukiangalia mimi ni ambassador makampuni tofauti tofauti. Unategemea mimi nikae wapi? Nimemkosea nini? Sijamkosea chochote. Mimi nitamlalamika na nina kinyongo naye kuanzia leo mpaka kesho hela. Hiyo ni ukweli kabisa.
Kwa wewe na Mange huko nyuma hujawahi kumkosea chochote?
Sina mazoea naye, sijawahi kumkosea kwa chochote. Hakuna kitu kilichoniuma kama jana masuala ya Lulu Diva. Yameniuma sana. Sana.
Na Mama Wema pia. Moja kati ya
Vitu vyote vimeniuma. Na mimi ninachotaka kusema, namshauri Lulu Diva, huyo alikuwa anaongea naye video call, awe bwana wake kama wana ugomvi, basi aende akamshtaki.
Okay.
Atafutwe yeye, akikamatwa huyu na atamtafuta mtu alomtumia Mange.
Kwa maana Mange sasa hivi amekuja na mtindo wa kwamba watu wa rekodi matukio ya watu kisha anawalipa. Na hiyo ndio inapelekea watu wengi kufanya vitu.
Ni tamaa, kwa sababu anatafuta hela.
Ikitokea mtu amekurekodi akarusha kwa Mange, utafanya?
Haitakuja kutokea, siwezi. Ushakusikia mimi nina video ya ajabu ambaye ya utupu wangu?
Hapana. Hapana.
Siwezi, mimi najielewa. Sijawahi kuongea na mtu video call nikiwa niko ovyo. Sijawahi kukutana na mwanamume akaniambia tunarekodi simu namwambia koma. Siwezi. Hivyo.
Sawa, swala la vibao kata kwenu sasa limefikia wapi? Mmeamua kuacha kabisa?
Kwa mimi vibao kata kwa sasa hivi, kwa sababu serikali ilisema baada ya miaka 2 mpaka kibao kata kisuluhishwe kwanza, kikae sawa na wachezaji wakae sawa, ndo tutafanya.
Okay. Kama zilivyosuluhishwa ngoma nyingine.
Ya ndio.
Kwa maana vile ambavyo mlikuwa mnafanya na nini, unahisi kuna mtu ambaye amemichoma kuna hili?
Hapana, kibao kata ni hivyo. Ngoja nikueleweshe kitu kimoja. Waliokuwa wanacheza sisi hatuwajui. Sisi tuna host tu, hatusiki na chochote, hatujui chochote.
Sawa, Masha, swali la mwisho kabisa, sitaki kukuchosha sana. Bado haupo sawa na Harmonize?
Wewe acha mambo yako ya ajabu. Ndio maana maoni yako yametoboka haya, mbwa wewe. Mawani unavaa, una mawani, unamuongelea huyo mtu anakupa nini wewe?
Kwani
Nywele zako chafu, nenda kaoshe nywele. Unamuongelea huyo mtu wa nini? Mbona akashinda kukupa hela ya nywele huyo? Wewe huyo mtu wa nini?
amemvisha Kajala pete juzi.
Unajua masuala ya nani ya Diamond na Zuchu?
Zuchu Diamond kasema Zuchu na nanio mke wake.
Aliandika Zuchu uko wapi ila akakosea. Ndio maana alifuta.
Akasema mimi ni mume wake na Zuchu Diamond.
Ameandika Zuchu uko wapi? Uko wapi Zuhura?
Sasa Masha hujui kusoma na kuandika.
Kwa Kiingereza, kwa Kiingereza. Ile imeandikwa kwa Kiingereza mtakuwa mjue.
Masha hujui aliandikaje?
Acheni kumsingizia kakaangu. Ameandika uko wapi kwa Kiswahili.
Kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza is up to you by the way.
Okay, lakini unajua kwamba Diamond na Zuchu wana mahusiano?
Hapana, sio mahusiano.
Hawako kuna mahusiano.
Hawako kwenye mahusiano.
Masha, mimi natamani kujua Harmonize kakufanya nini. Nitakuja kufanya interview siku nyingine. Wewe unamchukia?
Simchukii.
Shida ni nini?
Ni mtu mzuri, hana shida.
Alikufanya nini wewe?
Haya, tumesharudi, tumemsikiliza K Mziwanda leo na yeye kwenye 101 interview alikuwa na kitu gani? Nadhani umemsikia vizuri ndugu yangu huyu K Mziwanda. Haya, unakumbuka kama miaka 3 nyuma hivi Ommy Dimpoz alikutoaga na majanga mabaya sana, ilikuwa nusura alma nusura ya uchukue uhai wake. Alipata matatizo akafanyiwa operation kwenye koo, inasemekana alilishwa sumu. Basi ameendelea kusisitiza kwamba aliyekewa akiwa jukwani akiwa na perform pale, amesema amewekewa sumu kwenye kinywaji, ilibaki kidogo amfuate mama yake mzazi ambaye ni marehemu.
Nimekukumbuka sana mama, mama, usiku na mchana, nakuombea upumzike salama. Matatizo ya dunia kweli nimeyapitia, sumu waliniwekea, bado nusu nikufate mama. Nini? Oh mama, sijasikia vizuri. Twende tena. Nalia ukiwa mama, aye mama, matatizo ya dunia kweli nayapitia, sumu waliniwekea, bado nusu nikufate mama. Oh mama, pole sana. Oh mama, mama, nalia ukiwa mama. Post post. Bella utajirika. Usubiri.
Maneno haya ni mazito mno, na tunajiuliza wasanii ni kwamba hawapendani kiasi hichi? Ni nani huyu ambao alikuwa anamwekea sumu kwenye kinywaji? Nakumbuka kipindi hicho alikuwa karibu na Diamond. Je, ni mtu gani ambaye amemwekea sumu Ommy Dimpoz kwenye kinywaji chake, na alikuwa ana tatizo naye gani? Unajua yale matatizo aliyopata, alishindwa kabisa hata kutibiwa hapa, akaondoka akaenda Nairobi. Nairobi akukaa, akaambiwa aende South Africa. South Africa kule ndo akapewa huduma vizuri mpaka akaweza kurecover hivi sasa. Watu wakajua kwamba ataacha mziki, labda atashindwa kuimba, lakini tunashukuru Mungu Ommy Dimpoz anaweza kuimba, ila kufanya ile sauti kama ile ya kupanda baadaye vile mambo hayo hawezi tena kutokana na operation aliyoifanya kwenye koo hapa. Sasa tunajiuliza wasanii wetu wana matatizo gani? Wasanii bila mshikamano tutafika mbali? Ona wa Nigeria walivyo wanatupiga bao. Wa Nigeria unajua hawatumii nguvu kwenye kuimba. Wa Nigeria yani wao mziki wao tu unaongea, anaweza asiamue asicheze, asiende na dansa na akaperform na crowd ya wazungu ikawaelewa. Lakini sisi tutabeba madansa, tutabeba sijui nani na nani, ili mradi tu tuchafue pale stejini tuwapoteze kwamba tunafanya show kali. Lakini mziki wa sasa hivi hauhitaji hivyo. Tunaomba wasanii basi waonyeshe ushirikiano. Kama mmeweza kuwekeana sumu kwenye vinywaji, mtaweza kuonyesha ushirikiano hivi, mziki wetu utafika wapi? Basi tunaomba muonyeshe ushirikiano, muweze kushirikiana, muweze kuwafikia at least hata robo ya Wanigeria wanachokifanya. Tunaumia kuona huyu anamwekea sumu mwenzie, huyu sijui kamfanyaje, kambania, jimbo yake isipigwe huku, huyu hajaposti cover la msanii huyu. Yani kila kukicha ukiamka bifu, msanii huyu ana bifu na huyu, msanii huyu ana bifu. Hawafanyi tena mziki, ni mabifu kiki, mabifu kiki. Wa Nigeria wametuacha mbali. Unajua katika muziki ukifuatilia kwa makini, hii East Africa, Tanzania ndo tunawakilisha vizuri kimataifa. Sasa kama tunashindwa wenyewe, tumefika level nzuri, tunashindwa kwenda mbele, tunarudi nyuma. Baada ya kwenda mbele tunarudi nyuma. Kwa hiyo tunawaomba wasanii mjaribu kuonyesha ushirikiano, mtoe ile roho ya kwa nini huyu anafanikiwa, kwa nini sifanikiwi, kwa nini. Hapo hatutatoboa, hatutofika mbali. Kila mtu afanye mziki wake. Kama unaona ukimsupport huyu mtu atafika sehemu nzuri, basi msupport. Ukiona mtu hahitaji support, basi mnaachana naye, lakini support, mshikamano utawafikisha mbali.
Jamani, hayo ni mawazo yangu kwa upande wangu, maana yeye mwenyewe hajasema kwamba ni wasanii, hajasema direct kwamba ni wasanii wamemwekea sumu, lakini tunajua figisu za bongo kwenye mziki wa bongo. Kwa hiyo kama ni wasanii, hichi kitu tukiacha mara moja na tu focus na mziki wetu. Lakini kama itakuwa ni watu wengine, labda familia, majirani hawampendi Ommy Dimpoz, basi Ommy Dimpoz anatakiwa kuwa makini sana bana. Hii masuala unaikiwa sumu, ukiwekewa mara moja umepona, mara ya pili hiyo sijui kama utapona ndugu yangu. Kwa hiyo anatakiwa awe makini sana. Na watu tukiendaga baa, ukiweka bia kwenye glasi, hakikisha bia inaisha ndo unatoka unaenda chooni unaongea na simu. Sio unakunywa unaacha bia ime kidogo unarudi. Mtu anakuwa anapata nafasi kama anataka kuzuru anakuzuru haraka. Jamani, msanii mkubwa kaamua. Unajua Diamond anatuwakilisha kimataifa kwa vitu vingi. Watu wa nje wanamwangalia kama msanii wa wasanii wa Tanzania Bongo Flava, yani wanamwangalia Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunamuomba brother, umeona kachafua hali ya hewa kwa kuvaa kipensi kiko huku, alafu akaandika thank you Zoo, yani kama dress ile kodi amechaguliwa na Zuchu. Kiatu, alivaa kiatu kizuri, Jordan nzuri, amevaa kipensi cha kijani, kijani cha kijeshi, amevaa t-shirt ya njano na kikofia hivi cha njano. Sina shaka kwa upande wa kofia ya njano na t-shirt ya njano, ila pale kwenye kipenzi kaka, kila siku unafanya mazoezi, unaenda gym, lakini miguu hufanyi kazi kaka. Watu wamelalamika kwenye comment, yo mbona anakonda, mbona miguu haieleweki, kwani kila siku anaenda anatengeneza body juu tu, kwa nini miguu haieleweki? Kwa hiyo labda ukiona hii video kaka mkubwa, muonekano ni kitu cha msingi. Muonekano sio tu kifua upate six pack, basi na miguu iendane na mwili. Yaani unajua ushai kuona watu umeenda nao watu wa gym wakubwa wa juu, chini kimguu kama njiti. Kiukweli hicho ukiona una mtu wa namna hiyo, yani ukiona una mwili wa namna hiyo, basi usivae hata kikaptula, maana unaonekana vitu vya ajabu. Kwa hiyo kaka, tunakuomba jamani, miguu ifanyiwe kazi. Yaani miguu inaonekana kama vinjiti. Tunasema kina ndugu yangu Dogo Janja. Dogo Janja yeye hafanyi jimu ya kunyanyua vyuma wala angalii, ila yeye anarizika na miguu yake, amerizika na kifua chake. Yaani yeye hataki kunyanyua chuma, hataki kula poda wala nini. Lakini kaka wewe unapenda mazoezi, unaenda gym, Diamond Platnumz, tunaomba miguu ifanyie kazi. Yaani miguu imekaa kama mtoto wa darasa la 7 kweli. Pesa zote ulizonazo unashindwa kufanya kutreat miguu ikaonekana vizuri, ukaonekana una mguu kabisa wa kiume, ukigimbi unacheza mpira au unafanya mazoezi ya gym ya miguu, ili mradi upate mwili mzuri ambao utakuwa hauna kasoro kama msanii. Alafu wanavaa kipensi makusudi kwa sababu wanajua kina Karima Story wataniongelea. Nikiposti hii picha najua Kari ataniacha salama. Kwa hiyo kaka, nakusi kabisa mimi bwana. Hiyo kipensi bwana, mimi no, big no yani. Huko juu umevaa vizuri, umemechisha vizuri, lakini kipensi mimi nimekataa. Mpenzi mtazamaji hapo utaniambia na wewe. Hichi kipensi hichi, angalia kaka miguu hii jamani. Hii hapana, mimi sitaki. Ulikuwa ukitazama Watoto wa Mjini na mimi Karima Story. Nimekuletea story kibao ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unajua mimi nimesha karabati huu mji vizuri, naona sasa hivi umekaa sawa. Na nimekuletea story ya Amber Lulu na Gigy Money, nimekuletea story ya Linah Sanga, nimemkarabati pale kwenye kitchen party ya mwenzake ameenda. Kwa nini sasa? Unajua siku zote huaga siwage peke yangu, na kuaga na ndugu yangu K Mziwanda pale Instagram unampata kupitia K Mziwanda 1. Mimi pale Instagram unanipata kupitia Karima Story TV na pia SwahiliflixTV page yetu pale tunaposti mambo yetu yote, na hizi clip utazipata ndani ya SwahiliflixTV. Nenda pale, toa maoni yako na sisi tutakujibu. Bye bye.